Tano za hii wiki. Hii wiki imekuwa poa kabisa bana. Hii wiki imekuwa poa kabisa sababu kumekuwa na a lot of musical conversation kwenye TV na kwenye radio, na I think it's a very good thing. Tuangalie record zetu ambazo zina trend kwenye ngoma tano. Number one, of course, bado ni King Kaka Tariko Mbima ana trend na of course record yake ya Wajinga Nyinyi. Of course I told you this week kabisa kwamba hii record imetoka kwenye EP yake ambayo inaitwa The King and the Servants Mixtape, na hii ndio record ya nne kweli kweli yeye mwenyewe anafanya all the way from of course hiyo extended album ama EP ndogo kabisa kabisa ambayo amefanya. Imekuwa produced na of course Provoke Music na the other guys bana. Violin ambayo unasikia kwenye record ya Wajinga Nyinyi imepigwa na jamaa fulani ambaye anaitwa Ralak bana. The first time kabisa bana King Kaka anafanya kazi na Ralak, na sio the first time anafanya kazi na the other guys. So ameproduce a lot of records za King Kaka. Hii hapa ni nyingine tu. Number 2 ni Nyashinski, Lift Me Up kweli kweli bana. One more time, Nyashinski is actually heading out to the beach one more time kushoot video ya Lift Me Up. Ni record ya mapenzi, record ya hisia kabisa hivi. Shinski ako peke yake kwenye beach na vitu kama hivyo. Of course record imeandikwa na yeye mwenyewe akisaidiwa na Cedric Kadenyi aka Sedo. Of course hii hapo pia inasimama kwenye kampuni yake ambayo anaita Geta International. Of course inafuata series za record ambazo Nyashinski mwenyewe amefanya this year za mapenzi mapenzi. Number 3 ni gospel record ya SAILORS, wanaita Yesu ni Mwadhani bana. Kama kushukuru kabisa bana kwa maisha ambayo wamepewa this year. Record zao zimeenda kabisa kabisa bana. Award wamepiga kama 4 in just 6 months. So it was about time SAILORS wenyewe waambie watu kwamba kigengeton gengeton hivi pia wanaweza wakafanya gospel record. I don't know how gospel it is, lakini ipo hapo. Number 4 kabisa ni Darasa. The first time kabisa anafanya kazi na Harmonize, record inaitwa Yumba bana. Na by the way, Yumba imetoka kwenye album ya Darasa hii hapa. Baada tunajua jina ya album, lakini it's official kwamba Yumba ni audio ambayo Darasa anatoa kutoka kwa album yake ambayo anatoa next year. Inabidi umekaa sawa. Kuna possibility album ikaitwa Yumba by the way. Nahisi kabisa kwamba album inaweza kaitwa Yumba ama inaweza ikaitwa Muziki.
Nimejipondea kama Devina
I don't know kama unahisi kama mimi bana, album ya Darasa CMG inaweza ikaitwa Yumba ama Muziki. I think it's a very good collaboration. Ni collaboration ambayo Harmonize mwenyewe alikuwa anahitaji kabisa bana. Number 5 ni record ya OCTOPIZZO bana, Don Papichulo, brand new video, brand new record, brand new masterpiece. Inaitwa Kamikaze bana. Good video, good video kabisa bana. Moja kati ya videos bora kabisa ishaitoka 254 na pia imetoka 254 this year. Shout out to OCTOPIZZO. Hii hapa pia ni off album yake next ambayo ana release next year. OCTOPIZZO ni mtu wa album kabisa bana. This year he got 2 albums na saizi ameanza kupremiere zile records ambazo zipo kwenye album yake ambayo inakuja next year. Album yake ambayo ipo saizi very recent pia inaitwa Next Year. Ni mtu wa next year sana.
Daraja linakutibu uwe kiwete.
Aina noma kabisa bana, uwe kiwete ama nini. Karibu kwenye Fiesta Afrika, maisha na muziki. Ngoma tano zimepita hivi. I'll be back one more time kurefresh countdown kama venye imekaa last week, alafu tujue this week inakaa kivipi. Niko na Pasha Truth in the building already. 0708633455. Leta maneno kabisa bana, leta text as many as possible, muulize maswali, mpige story naye kabisa, msalimie bana. Anything you wanna know kabisa kumuhusu kabisa bana, funguka, tiririka. She got a brand new video inaitwa Mama, unaweza ukaangalia on YouTube, alafu kama kuna maswali kuhusiana na hiyo video na vitu kama hivyo wezi lete bana. Samson Langa na kuona pia. Zipora Muli, I see you kabisa bana. Heshima kwa mtaa Kirosafi. Lenson KE na kuona kabisa kwenye Facebook page ya Anka Caleb. Kwa wewe unasema Imani by Pasha Truth ndio inafaa kabisa iende sawa venye inafaa. Aina noma. Lenson ukihisi hivyo na mimi nahisi hivyo hivyo kabisa kabisa kabisa. Niko na Fieka right now. Yeah, of course Kaleson yani. Papa Kaleson. Nakumbuka isio baba, hii ni Fieka mzee.